Refresh.
As I said bana, leo Friday tuko 100% local na tuko na vijana kutoka mtandao wa TikTok ambao wanafanya poa sana. Kwa hiyo ambaye kama umekuwa ukitumia mtandao huo, nadhani utakuwa haya majina au hizi sura sio ngeni. Hapa namzungumzia Papichulo pamoja na Sally Boy. Vijana fulani hivi light skin guys wanafanya vitu vya light skin people. I'm sorry for that. But anyways, wako poa sana. Mimi napenda ambavyo the way wanavyofanya kwenye dunia ya TikTok, na sisi tukatamani kufahamu hivi ilikuwaje mpaka wakaona okay, kumbe TikTok ni mchongo na inawezekana kabisa sisi tukatengeneza pesa kupitia huu mtandao. Inawezekana kuna kijana ambaye saizi anaangalia na pengine mpaka dakika hii asione au asijue kama TikTok ni mchongo. Sally Boy pamoja na Papichulo.
Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu nije kuwa mtu wa fashion kama hivyo unavyoniona. So sana nilikuwa namfuatilia mkubwa wangu, tukakutana ndo akanipa detail. Kwa hiyo sasa hivi TikTok nafanya kwa manufaa makubwa kutokana na kuuza nguo na kudesign watu. Hivyo ndo.
Kumbe somo zima lilitoka kwa Suli hapa, eh?
TikTok kweli tuseme mimi mtu wa kwanza, ile watu wa kwanza kufanya TikTok na kutumia TikTok. Yes, actually TikTok imeleta mafanikio makubwa mpaka leo tunafika hapa kwenye Wasafi nini. Actually mimi niliingia TikTok kwa sababu nilikuwa naipenda TikTok. Napenda kufanya zile lifestyle. Mimi kwenye TikTok nafanya lifestyle. Mimi nafanya kile ninachokipenda, nafanya na posti ninachokifanya napoenda. So ile lifestyle ya TikTok ndo ilinivutia na mimi nikaipenda zaidi, na ndo maana nikawa nafanya, na ndo maana watu wakaipenda, nikawa na followers wengi, so ni ile lifestyle yangu mimi mwenyewe ndo nilijiwekea, nikafanya na ikawa vizuri, nashukuru Mungu. Yeah.
Inapokuja kwenye swala la mitandao ya kijamii yoyote, numbers, comments, followers, shares ni kitu muhimu sana, na kuna namna ambayo watu wakija wakiiba akaunti yako inakuwa sio poa, kwa sababu wewe ushaiweka kwenye hali ya biashara. Kuna namna fulani hivi ambayo inakuwa sio vizuri. Sally Boy ni moja kati ya TikTokers ambao kwa Tanzania alikuwa anaongoza followers wengi sana, numbers zilikuwepo, comments zilikuwepo za kutosha, na account ilikuwa na engagement kubwa sana. Lakini kuna kipindi kafikia kwamba wezi wa social medias wakamuibia akaunti yake, na sisi tukatamani kujua ilikuwaje kuwaje the whole thing mpaka ikuibiwa akaunti yake ya TikTok, lakini pia napo imemrudisha nyuma kwa kiasi gani.
Actually kusema niliumia sana nilivyokuta account haipo. Kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa nimeenda kwenye mashindano reality show. So simu yangu, vitu vyangu vyote nikawa nimemwachia kule kwenye reality show, huwezi kwenda na hivyo vitu. Yeah. So baada ya kurudi, baada ya kukaa kwenye maliza kila kitu, kurudi na kuta account zote zimechukuliwa. Na nikiangalia, so mimi hata ya kwake, hata ya TikTokers wengine ambao walikuwa na followers kidogo zilikuwa zimekuwa banned. Kwa hiyo kukuta hivyo inauma, unajua tena nilikuwa na followers wengi kweli, fan base kubwa, matangazo mengi, kila kitu kilikuwa kiko vizuri. So nilivyoanguka, nilivyoona account haipo, nikavuta pumzi, nikamwomba Mungu, nikaanza tena upya, na alhamdulillah kidogo sasa hivi tunaendelea tena vizuri.
Huwa mnafuatilia, mnaangalia nani ambaye anachukua hizo account. Mnakuta ni Watanzania ama ni Waarabu wameamua kufanya yao?
Sina uhakika, lakini sina uhakika sana. Sijui kwenye mambo ya mitandao vizuri, lakini sijui ni nani anafanya hivyo. Yaani mnaamka tu asubuhi, yaani hata wewe bro unaweza kuamka leo asubuhi unakuta account yako haipo, yaani huwezi jua nani kafanya, either ni matangazo ndo anaharibu ama ni watu ndo wanaharibu.
Sawa, umaarufu wao bana Sally pamoja na Papichulo umewafanya hata wasanii mbalimbali kutamani waonekane kwenye video zao, music video zao. Sasa kuna namna ambayo tunafahamu the way tulivyotoka kama video vixen wa kike na wa kiume, maisha yalivyokuwa, lakini kwa sababu wao wana numbers, wana ushawishi na kila kitu, sisi tukamani kujua hivi waga wanalipwa mkwanja mrefu au kuna ile tu kwamba yo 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 njoo bana uonekane at least uwepo kwenye video yangu, yani hashtag kuuza sura. Sasa na wao watuambie huwa wanalipwa ama ndo kama vile tu kiushikaji, uonekane tu kwamba umeapia kwenye music video ya msanii fulani alafu inaishia tu kihivyo.
Kuna video zingine mnafanya for love. Unajua kuna vitu vingine sio lazima mtu aweze kukulipa pesa au afanye nini.
Kuna vitu vingine tu vinafanyika, vikifanyika kwa ushirikiano kinatokea kitu kizuri zaidi. So kuna baadhi ya video lazima tulipwe na tunalipwa, na kuna baadhi ya video tunafanya for love, kwa upendo.
Kwa upendo.
Yani sisi tumeamua kukusupport, tumeamua kuja ku show love kwenye video yako, so tunakuja kwenye video yako.
Hawa wasanii bana hawa tunawasupport sana, lakini mwisho siku akishafika nafasi fulani hivi ni kama huyu naye inakuwaje? Hiyo amofi hiyo ama mshakutana nao?
Hiyo kukutana nao kitu cha kawaida, lakini kuna wasanii uliowataja hapo kama mkubwa Mario. Mario sisi toka way back, yani ukiona TikTok sasa hivi anajulikana au sio, na wasanii kumtumia. Alianza kutuheshimisha kabisa watu wa TikTok ni Mario. Ushaona, ambaye bro big up sana, saa nyingine tunajitoa, ana mpaka leo tunakuwepo naye, anajua kabisa sisi ni watu wa kujitoa na tunafanya for love. Hatufanyi kisa pesa, tunataka wote, japo sisi ni wadogo yeye ni mkubwa, lakini anatuthamini na ana cash, hana noma. Kwa hiyo Mario ndo alianza kutusupport na kutuheshimisha mpaka hapo. Kwa hiyo shout out kwake Mario.
Kwa wewe ambao ulikuwa ukiwafuatilia sana Papichulo pamoja na Sally Boy, ni vijana ambao Mario ameshakuwa akiwatumia sana kwenye music video zao, lakini pia napo wakionekana times labda pengine kwenye parties wako pamoja, lakini pia napo kuna upande mwingine pia napo tumemuona Chino Wanaman pia napo akiwepo nao kwenye hizo music videos, yani wanakuwepo pamoja sometimes. Sisi tukamani kujua kwa sababu tunafahamu the way hao wasanii wanavyokuaga na tunafahamu kabisa kwamba Mario na Chino Wanaman hawako poa, sio washikaji, japo wenyewe wanasema kwamba hashtag tuko poa, lakini tunajua kabisa kwamba pengine sivyo kama ilivyokuwa mwanzoni. Chino wanaonekana kwenye music videos au wana hang out pamoja, hiyo haipo. Je, hii haijawahi kuwaletea shida? Kwa sababu wasanii kitu kimoja ambacho wanacho bana, kama wewe ni Wanaman gang basi usiwepo kule kwenye the Godson. Yani kuna namna tu kwamba una choose sides. Kama wewe ni timu fulani basi ubaki huko, kama wewe ni timu ya huku basi baki huko. Watu waambie hapa, haijawahi kuwaletea shida, haijawahi kuwasumbua kwamba kuonekana kwamba wewe bora uchoose sides ama imekaa vipi?
Sisi tunafanya kile kitu ambacho tunaona sisi ni sawa. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia either ugomvi au kupishana kwa mtu. Sisi tunawachia wao, ila sisi tunafanya kazi kama kazi nyingine. Sisi tunakuja kwenye video kufanya kile kitu kinachohitajika. So hizo beefs, si labda kuaruzana nini hivyo, tunawachia wao, sisi hatu.
Juu yao, unajua ile ni juu yao, yani mimi siwezi nikagombana na wewe, si ndio? Afu Bigi hapa sikusalimie. Bigi si mwanangu, si ndio? Siwezi nikamwambia Bigi usimsalimie yule, mimi nimegombana naye. Hiyo kibinadamu sio. Kwa hiyo inahitajika wao ndio wamalizane. Sisi hapa tukiitwa wote sisi kama kaka zetu. Kwa hiyo wote tunawathamini kwenye industry na tunawaheshimu, ndio maana wote tupo nao sawa.
Na hajawahi kutokea kwamba kuna time mmeenda kwa Mario, Chino akakunja, na mmeenda kwa Chino Mario amekunja. Haijatokea hiyo?
Sidhani kama hichi kitu kipo, kwa sababu si hatujawahi kuona kukunjia au kukunjiwa tukienda sehemu fulani. Si tunafanya tu vile kama nilivyokuambia kazi. Hatujawahi kuona. Ushawahi kuona ndugu yangu?
Hiyo sijawahi.
Sijawahi kuona kama mtu ameshawahi kutukunjia roho mbaya au nini. Sijawahi kuona kusema kweli.
Walimwengu bwana, siku zote ambapo kwenye mafanikio lazima wataparushia maneno, madongo, ili mradi tu mtu wamfanye ajisikie vibaya. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanawaambia wa Sally Boy pamoja na Papichulo ni kuhusiana kwamba yani wanauza sura, na ili mradi tu kwamba kazi yao wanaoifanya wapate mashangazi. Si maneno yangu, maneno ya waja. Ukienda kwenye ma comments huko mtaani, ma rumors wanasema kwamba hawa vijana wako kwa ajili ya kupata mashangazi, lakini kwa sababu tuko nao hapa, watuambie hiyo ndo target yao, hicho ndicho wanachokitaka, ama kwamba kazi tupige kazi bwana. But anyways, tuko nao hapa, tuambie.
Kusema kuhusu mishangazi, hapana bwana. Hiyo hii mionekano ni mtu mwenye kujiweka. Hata tunaona umejiweka vizuri, umependeza. Ni vile tu mtu anavyoona labda fulani kapendeza zaidi ndo anaonekana zaidi. So ni vile tu kupendeza, unavyojiweka vizuri, usafi, clean. Yani basi tu vile tunapenda kupendeza.
Kitu kimoja. Kwanza ukikaa smart unaficha maovu mengi, si unaelewa? Yeah, hata kama una njaa ukikaa smart wewe big up. Alafu vile kujiegesha katika TikTok, hauwezi ukafanya nyimbo ya mtu tu umekaa kama robot, au sio?
Kama Mbosso, nyimbo ya Mbosso, mimi na wewe over umeganda tu. Hauonyeshi reaction ilikuwaje. Unajua ukiimba kuna zile reaction nini, watu wanapenda unavyonesa, unavyocheza, au sio? Ndio maana tupo hapa yani, tumekaa kismart na tupo usafini kama unavyoona. Muhimu.
DM wanakuja lakini washakuja, hebu inakuwaje? Wewe kwanza ni inawezekana alikuwa anasema wanakuja, una date nao lakini mishangazi ama sio vitu vyako. Wewe watu wako ni aina gani?
Mishangazi. Kusema mishangazi hamna bana. Mishangazi.
Inakuwa na pesa lakini.
Hamna. Yaani mi na date na age ile tuseme age yangu ile mimi, yeah. So sijai kupata mshangazi au kuona mshangazi yupo vipi. Sijai kuona kwenye maisha yangu. Labda ndo unionyeshe, labda huyu ndo mshangazi. Ndo nitasema huyo mshangazi, sawa nimeelewa sasa hivi. Kwa hiyo mi na date na yule mtu ambaye naona tupo sawa na tunaendana matendo yetu hivyo sawa.
Sawa, wewe wakija DM watoto wote wazuri nini wanahitaji kuwa na wewe, unawaambia nini? Jibu lako la siku zote.
Watoto wakija DM, sina kwani kuna mtu sasa siwezi kumcheat. Unajua sometimes moja sio mbaya. Sema inabidi wakaribie. Muhimu, huwezi jua kesho kitatokea nini, si unaelewa? Unaweza ukakaa labda Mnyamwezi nipo single hapa, unaogopa kwenye text, wewe text tu. Hamna noma, tunamalizana kishikwambi.
Yes, ni haya tu kwenye front page leo tulikopo na 100% local, na leo tukopo kwenye dunia ya watu wa TikTok ambao wanafanya poa sana, wana make money at the end of the day, ndio vijana wapya kwenye entertainment ya industry, na kuna namna ambayo ukipata fursa ya kufanya vitu fanya. Na as I said, hii ni Jumaa ya mwisho kabisa kuelekea mwaka 2025. Be safe out there. Kuna namna ambayo huu mwisho wa mwaka vitu ni vingi sana, heka heka ni nyingi sana. Pata nafasi ya kuomba Destiny Helper. Hawa ni watu ambao watakushika mkono kwenye ndoto zako, kwenye career zako, kwenye goals zako. Ni muhimu sana ukakutana na your destiny helper ili akakushika mkono kwenye zile ndoto zako, lakini usiwe sasa yani kwenye unapomuomba destiny helper wewe ukaomba na mwisho wa siku watu ukaanza unawakera, unashangaa mbona mimi sisaidiwi, kumbe wewe umemkera destiny helper wako. Umeona? But anyways, ni hayo tu kupitia Refresh. I hope umepata infotainment zote ambazo ulikuwa unazihitaji. Leo tuli keep 100% local 255, na kabla sijaondoka nikupe mashavu ya kutosha. Mimi nikukushukuru wewe kwa kuwa na mimi tokea Januari mpaka Disemba. Nadhani tukikutana next week inakuwa ni mwaka mpya, si ndio? Tunakutana tena mwaka mwingine kabisa tofauti. So I really hope zile ndoto zako zote zitimie, na kama hazijatimia basi tunapoelekea 2025 basi kila kitu kiwe fresh kabisa. Call me Kyla Many, the one and only, the bad and bougie. Tukutane Monday, lakini team behind the camera, Chizi Kichizi ndo producer wetu. Nyuma ya kamera tunaye Rama ambaye ndo anatisha kinoma noma. Kwenye upande wa sauti tunaye Stans. Kwenye upande wa editing ndugu yangu yupo director Eze, anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Till next time, bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.